Shout out to Pacha Mondi. The guy came through and we made history, you know? The guy is real look like, man. I just love the guy, man. So he came through and we made history, man. Shout out to you, my nigga, wherever you are, my nigga. It's no, no, no. Let me say something. No hard feelings. It's just entertainment. It's entertainment, and I was born to do it. So no hard feeling. Like, we are not here to disturb somebody. Like, we are not here to grab.
Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na story nyingi ambazo zinaendelea kutrend, lakini pia watu wameendelea kujiuliza maswali mengi kwa kile ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy kwenye nyimbo yake ya Ushamba, moja ya nyimbo ambayo sasa hivi ina trendi sana na kila mtu ambaye ameweza kupata bahati ya kusikiliza nyimbo hiyo amekuwa akitoa comment mbalimbali, kwa sababu kile ambacho amekifanya Harmonize ni tofauti kabisa, kwa sababu ule muziki ambao ameufanya sasa hivi ni muziki ambao hatujazoea kwa hapa Tanzania, lakini pia kila mtu ambaye ameweza kupata bahati ya kusikiliza nyimbo hiyo ya Ushamba amekuwa akisifia kile ambacho amekifanya Harmonize. Lakini video yake ikazua gunzo kwa sababu kwenye audio Harmonize alimtaja Diamond Platnumz waziwazi, akasema kwamba anamgalagaza sasa hivi, kwamba Diamond Platnumz anajipya sasa hivi, kwamba anamuweza, kwamba kwenye muziki sasa hivi Diamond Platnumz yuko pembeni, lakini yeye anaendelea kufanya vizuri. Sasa kile ambacho amekiimba kwenye audio, kwenye video akakionyesha hadharani kwamba kajaribu kuchukua mtu ambaye anafanana na Diamond Platnumz, ambaye ni mtu ambaye aliweza kumtoa kwenye huu muziki wa Bongo Flava kwa upande wa Harmonize, akamchukua yule jamaa ambaye anafanana na Diamond Platnumz ambaye anafahamika jina la Pacha wa Mondi. Sasa akamchukua yule, na watu wengi wakazidi kuzungumzia swala hilo kwamba kwa nini amemchukua mtu huyo, kwa nini kumtafuta mwenyewe, labda angemuelezea alafu Diamond angekuja kwenye video. Ni jambo ambalo kila mtu alikuwa akizungumzia kinamna yake. Lakini baada ya video kutoka, kumekuwa na comment mbalimbali na watu wengi wakazidi kumzungumzia Harmonize kwa kile ambacho amekifanya, na watu wengi wakasema kwamba kweli Harmonize hamuogopi Diamond, kwa sababu kwa upande wa Diamond kwa hapa Tanzania ukimzungumzia vibaya kwenye muziki huu unaweza kujikuta kwamba umepotea kwenye ramani, kwamba watu wakaanza kupotea wale mashabiki zako, kwa sababu asilimia kubwa mashabiki wa muziki wa hapa Tanzania ni wa mashabiki wa Diamond Platnumz ama ni watu ambao wanamfuatilia pia Diamond. So wengi wamezidi kuzungumzia hilo swala la kwamba Harmonize amuogopi Diamond Platnumz, lakini pia watu wanasema kwamba kwa upande wa Diamond sasa hivi anaumiza kichwa kwa upande wa Harmonize, kwa sababu ni msanii ambaye alimkuza mwenyewe, lakini sasa hivi anamsumbua. Na ukiangalia maneno ambayo anaongea Harmonize ni maneno ya kishujaa, ni kwamba Diamond Platnumz anamjua vizuri na hata afanye nini basi hatamuweza. Sasa kwa upande wa Harmonize kwa leo ameweza kufunguka kitu kingine, kitu ambacho watu wengi wameshangazwa sana, kwa sababu Harmonize amesema kwamba kile ambacho amekifanya kwenye nyimbo yake ya Ushamba anafanya kama utani, kwamba anamtania Diamond Platnumz. Na watu wengi, kama unakumbuka, baada ya nyimbo kutoka walichukulia issue ya serious, na hadi sasa hivi kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba Harmonize ni kitu ambacho anakifanya ni serious kutoka moyoni mwake. Lakini kwa upande wa Harmonize amesema kwamba yeye anamtania tu Diamond Platnumz na kuleta chachu kwenye muziki huu wa Bongo Flava, lakini si kweli ama hajamaanisha kile ambacho amekifanya. Lakini watu wengi wanasema kwamba Harmonize ni moja ya msanii ambaye anatembelea upepo sana, kwamba ameona kabisa kwamba tayari amepata attention kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ameamini kabisa kwamba tayari watu wanaamini kabisa kwamba Harmonize amuogopi Diamond Platnumz, lakini baadaye akaanza kusema kwamba ni utani tu ambao wanamtania Diamond Platnumz. Lakini utani huu ni utani gani? Watu wamejaribu kujiuliza kwamba Harmonize anajaribu kuleta kitu fulani, kwamba alete picha kwamba anamtania, lakini kutoka moyoni mwake kile ambacho amekiimba ni kabisa, yani kwamba kuna ukweli 100%. Kwa upande wako niambie kwamba hiki ambacho Harmonize anasema kwamba anamtania bosi wake wa zamani, kwamba ana jipya, anamgalagaza sasa hivi, akila demu lazima atangaze. Tukirudi nyuma tukiangalia matukio ambayo pia yameweza kupita hapo nyuma kwa upande wa Diamond Platnumz, ni matukio mengi na watu wengi wakazidi kuweka imani kwamba hiki ambacho amekiimba Harmonize ni kutoka moyoni mwake, kwa sababu ile tabia ambayo ameimba ni tabia ya Diamond Platnumz kabisa. So ni utani ambao unawapa wasiwasi watu wengi, na watu wengi sana waamini kabisa kwamba huu utakuwa ni utani, kwa sababu utani huu unazungumzia vitu vya kweli. Sasa sidhani kama kuna utani wa kweli kwenye maisha, lakini pia kwenye hii muziki wa Bongo Flava. Lakini Bado tunajiuliza maswali mengi pia kwamba kama kweli Diamond Platnumz ametaniwa na Harmonize kwenye hii nyimbo ya Ushamba, ni maana kwamba wawili hawa hawana ugomvi, wawili hawa ni watu ambao wanakaa na kupiga story. Yaweza kuwa pia hii nyimbo kabla haijatoka aliweza kuisikia Diamond na akasema kwamba poa wewe, nakubaliki mwanangu, uitoe hiyo nyimbo ili uweze kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu pia ugomvi wa Harmonize kutoka WCB si Diamond Platnumz, ni ugomvi kati yake na meneja Sallam SK. Ni mmoja meneja ambaye amekuwa akisimamia kazi nyingi za Diamond Platnumz. So ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wakizungumzia sana. Sasa inaweza kuwa Diamond Platnumz na Harmonize bado urafiki wao unaendelea, lakini sasa hivi ni utofauti upo kidogo tu kwamba Harmonize yuko nje ya WCB. Aweza kuwa ana kinyongo kabisa na Harmonize na ndo maana amepata ujasiri wa kuendelea kumtania bosi wake, kwa sababu anajua kabisa hakuna kibaya ambacho kitaweza kutokea. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment, uniambie kwa hizi story ambazo watu wengi wamezidi kuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize kwa kile ambacho ameweza kumfanyia bosi wake wa zamani ambaye ni mtu pekee ambaye ameweza kumtambulisha kwenye muziki wa Bongo Flava kwa hapa Tanzania. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa maana yako gusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, itakuwa poa sana kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea.